Sasa ni hivi, kilichotokea ni kwamba huyo dada alipata msiba, alifiwa na mwanaume ambaye alikuwa anaishi naye kama mume wake, japo alikuwa hawajafunga ndoa. Sasa baada ya kutokea msiba, inavyosemekana mwenyewe anavyodai kwamba kwenye msiba kuna maneno ambayo alikuwa anapita, alikuwa sio maneno mazuri ambayo hayakumfurahisha na wala hakupenda kuendelea kuishi kwenye hiyo familia ya huyo mwanaume ambaye alikuwa anaishi naye. Japo wanadai au inasemekana kwa mujibu wa mama huyo ambaye ni mama wa mume, inasemekana kwamba huyo dada alimuuguza sana huyo mwanaume. Yani alikuwa akihangaika naye hospitali kipindi chote anaumwa mpaka Mwenyezi Mungu alipoamua kumchukua. Sasa anasema hakupendezwa na maneno alikuwa anazungumza ndugu wa marehemu kwa sababu alimuita yeye ni hawara. Kwa sababu katika maongezi sijui huko kwenye kikao chao cha familia wakati anatambulishwa huyu ni nani, alitambulishwa tu kama rafiki wa marehemu, wengine wakasema ni hawara tu wa marehemu, kwamba hakuolewa, kwa hiyo hakuwa na thamani yoyote kwenye ile familia. Lakini mwenyewe anadai kwamba wakati anamuuguza ndugu yao kwa moyo mmoja, kuna wengine walikuwa wanampongeza, asante kwa kutuuguzia ndugu yetu na nini na nini na nini, lakini sasa alivyokufa ndio hivyo tena, yeye tena ameonekana hana thamani pale katika ile familia. Ndio kitu kilichomuumiza na akaona bora kama imetokea hivyo basi apewe kiinua mgongo, yani apewe chochote aondoke akaishi na maisha yake. Hata maanake tangu marehemu amekufa inasemekana hata 40 bado. Kwa hiyo akasema tu yani yeye apewe tu, kwa sababu marehemu mwenyewe alisema kwa jinsi mwanamke huyo alivyonisaidia, inavyosemekana kwa mujibu wao, jinsi huyu mwanamke alivyonisaidia, basi mimi nikifa apewe vitu vyangu vya ndani vyote, ambacho ni kitanda tu, anasema na friji sijui na godoro, yani na jiko sijui la gesi, vitu vidogo vidogo mle ndani. Yule mwanamume mwenyewe kabla hajafa alipenda mwanamke wake apewe ili aende, hata kama ataamua kupanga chumba, ataamua kwenda kuishi na maisha yake, basi kwanza kitanda awe nacho, asiwe na stress ya kutafuta kitanda na godoro. Ndio mwenyewe marehemu alivyosema. Kwa hiyo na huyo dada yeye alichokuwa anataka yani apewe hicho hicho, alikuwa hataki nyumba wala hataki gari, kwa sababu nafikiri pia marehemu hakuwa navyo. Yeye alivyokuwa anataka ni hivyo vya marehemu, aondoke zake.
Mimi ni mama mdogo wa kijana ambaye ni marehemu kwa sasa, lakini kwenye uhai wake alikuwa anamwambia mke wake ambaye tulikuwa tunamuuguza mimi na mke wake, mimi ni mama yake na kuna binti hapo Mwanaisha ni mke wake.
Mm. Mm.
Na kikao cha ukoo kilikaa, kikao cha kawaida cha wanafamilia waliokuwa hapa msibani siku hiyo, wakawa wanajadili ni namna gani ya huyu binti.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza wakawa wamekataa, wamemkana, wamesema oh, sisi hatumtambui kama mke kwa sababu hajafunga naye ndoa.
Mm.
Mimi nikawaambia jamani, kuweni na hofu ya Mungu. Leo hii ndo mnamkana, mnasema ni awala ni nani, wakati mlikuwa mnamuita mke, na kwenye kumuuguza mlikuwa mnampa pongezi, mnamsifia na moyo mzuri aendelee na roho hiyo hiyo.
Mm. Mm.
Leo hii mnafikia hatua ya kusema hamumtambui, mara mnamuita awala.
Mm.
Unaona? Baadhi ya ndugu wakasema awe ni awala, awe ni rafiki, awe ni mpita njia, awe ni jirani, vitu vilivyokuwa ndani vyote apewe.
Okay.
Msing'ang'anie vitu visije vikawatoa roho. Mpeni vitu vyake marehemu vyote, vyote anavyotaka, hata ikiwezekana hata kama boxer, socks, mpeni.
Mm.
Msimnyime huyu binti haki yake, kwanza amemuuguza. Sasa tulivyorudi Geah, mazingira tulivyorudi kutoka Musoma kumzika yule kijana,
Mm.
mazingira sio rafiki. Kwa hiyo huyu binti akawa amechangiwa pesa na rafiki zake, tukashauriana kwamba bora achukue vitu vyake kabisa
Mm. Aondoke.
aondoke, kwa sababu hakuna tanga, hakuna nini. Na kama ndio hivyo, baadhi ya watu walikuwa washamkataa, wamesema wamjui, wengine wanasema ni awala. Kwa hivyo akawa anaona hakuna tena faida ya kuendelea kubaki hapo.
Ya kubali.
Yaani ina maana yeye alivyokufa, ndio vitu aliniambia nichukue. Tukawa tumeenda kule kijijini kwao. Tulivyofika kule wakawa wanitambui mimi, wanasema mimi ni rafiki wa marehemu. Kwenye kikao walivyokaa wakasema kwamba hivyo vitu vya ndani vyote hatuna sababu ya kufanyaje, ya kukunyang'anya, kwa sababu tunajua umehangaika na marehemu. Kwa hiyo vitu vyote vya ndani unavyoona ni wewe ulikuwa unatumia na mume wako, chukua. Akaniambia ambacho hakihusiani na mume wako usikichukue.
Mm.
Sasa siku tunafika hapa tunabeba vitu, wakawa wamenizuia, wakaninyang'anya hadi mimi ufunguo wa chumba.
Siku ulisema nataka kuchukua.
Siku tumerudi kutoka msibani.
Mm. Wakukataza kuingia.
Niliingia kabisa nikafunga kila kitu, ila muda wa kutoa vitu wakawa wamenizuia, wakaninyang'anya na ufunguo.
Wakakwambiaje?
Wakaniambia huwezi kuchukua kitu, sijui kwanza wazee waje kutoka, sijui wafanye mila mila zao, sijui nini. Sasa nikauliza, lakini kwenye kikao cha familia nzima watu wote wanajua mbona vitu Takiwa nipewe mimi.
Wakasemaje?
Basi ndio akawa amenizuia hapo, sisi tukawa hatukuwa na jinsi, tukawa tumeondoka. Ya wala.
Ndio anavyosema.
Vya kawaida Geah utaviona, tunaenda kutoa hapo ni kitanda na godoro lake, tena kitanda cha chuma sijui cha 300,000 kile, na friji dogo dogo tu, Na kajiko ka gesi kamtungi kale wa 60,000, Haya, na kitrei cha kuwekea vyombo, Ndio hivyo vitu vinawatoa machozi watu. Kuna vijezi, sijui vijezi vya Yanga vinawatoa roho, kisa vilinunuliwa ka t-shirt kamoja sijui 40,000 sijui shilingi ngapi. Watu wamevivalia njuga.
Ndio hivyo sasa, lakini ndugu wa mwanaume wakawa wamezuia kwamba vitu visitoke. Wenyewe walikuwa wanasema sijui kuna vitu vyao, sijui kuna dokumenti, sijui kuna vitu gani ambavyo vilikuwa viko humo ndani. Kwa hiyo hawakuruhusu yule dada afanye nini, avichukue.
Kwa hiyo shida yako uchukue vitu vyako.
Leo shida yangu nichukue vitu vyangu.
Na inasemekana kabla marehemu hajafa kuna nyumba yao walikuwa wameuza ya marehemu baba yao ya mirathi. Kwa hiyo ile kesi ilikuwa imeendaenda, kipindi hiki cha mwisho ndio ilikuwa tayari imeshafanya nini, imeshahukumiwa na hela zilikuwa zinatakiwa kutoka. Lakini ndio hivyo, marehemu alikuwa mgonjwa, na inavyosemekana mwenyewe alisema kwamba nikifa pesa zangu hizo za urithi naomba ndio zifanye maziko yangu. Na ni kweli pesa ya kwake ambayo ndio ilikuwa arithi kwenye hiyo nyumba ya baba yake ndio ambayo ilifanya msiba wake. Kwa hiyo ndo akasema nyingine kama itabaki basi apewe huyo mwanamke aliokuwa anamuuguza. Kwa hiyo yani sana sana dada cha kupewa ilikuwa ni hivyo vitu vya ndani pamoja na hizo pesa kama zilikuwa zimebaki baada ya maziko yake.
Na hizo hela kama amezigawa katika mafungu matatu, ina maana milioni 10 itumike kumzikia yeye kama yeye. Alafu zinazobakia tugawane mimi na mama yake kwa sababu tulimuuguza.
Ndio alivyosema.
Bwana we, ni hivi mirathi, huyu marehemu babake alifariki. Alipofariki mirathi imesumbua sana, maana babake alifariki tangu 2012. Kwa bahati mbaya au nzuri sijui niseme, yeye marehemu anakaribia wakati anaugua ndio mirathi ilikuwa ishafanyaje imekamilika, mgao unatoka.
Hana kazi.
Sasa wakati mgao unatoka ndo marehemu akawa anaumwa, lakini akawa ameacha wosia
Anaumwa.
Tunapigana, ivana muogopa.
Kwa mume wako pale.
kwa rafiki zake na kwa kijana mmoja alikuwa wodini mle anamuuguza mdogo wake, akamwita akamwambia, bwana, mimi ninaweza kufa wakati wowote, lakini endapo nitafariki, pesa zilizopo kwenye mirathi yangu zinizike, zitakazobakia zote apewe mke wangu aliyekuwa ananiuguza.
Lakini pamoja na yote, huyu mjane, mke wa marehemu, tuseme sio mke, sio ndo tusemeje, lakini mwanamke ambaye alikuwa anaishi na marehemu alilalamika kupokea lugha ya matusi kutoka kwa ndugu mmoja wapo wa marehemu ambaye alikuwa anamsema vibaya, anamwambia kwamba wewe kwanza marehemu amekuachia ukimwi, kwamba sijui ulikuwa unajaza choo tu, nenda kajiuze huko. Anadai kwamba alikuwa anamtumia message anamtukana. Yaani udada anadai kwamba alikuwa anatukanwa na ndugu mmoja wapo wa marehemu, kitu ambacho anasema kimemuumiza sana. Kwa hiyo na yeye hakukubali, hapo ndo akawa anamjibu, anamwambia wewe kama unasema huyo marehemu amekufa na ukimwi, mbona nguo zake umepokea? Ndo akawa anamwambia na hizo nguo zitakuwasha, hizo nguo za marehemu utakazozivaa zitakuwasha. Msikilize hapo.
Unakuwa unanitukana kwenye simu wewe kama nani mbwa wewe? Yaani wewe ni mbwa tu. Na vitu nitavipata sana kwa taarifa yako. Kanitukana kweli mbwa wewe. Wewe mwalimu ana ukimwi.
Achana naye.
Sikaniachia ukimwi basi niache nibebe vitu nikauguze huo ukimwi wangu. Sikaniambia na ukimwi, mwalimu kaniachia ukimwi. Haya niache basi nikauguze huo ukimwi nikae na hivyo vitu na visiachi kitu. Yaani nitaenda popote pale, nitaenda kuongea. Yeye mwenyewe ana ukimwi uliokomaa. Na ni mwanaume zima inajikilimu.
Wana kazi ya kumtukana, una ukimwi, una nini, una nini. Wanasahau kwamba basi kama hata ana ukimwi na yeye anatakiwa kujifuta machozi.
Kwa hivyo vitu angalau kapambane mbele.
Akapambane mbele, lakini wao yani wanamuungurumishia matusi huku wanataka wamdhulumu na haki zake. Mimi kama mwanamke sikubali. Na namna jinsi Malima alivyokuwa na upendo na mke wake, alivyokuwa anasikitika na mke wake, alikuwa haoni thamani ya mtu mwingine yeyote. Alikuwa anasema mke wangu mimi ndo anayenijali, yuko hapa saa 12 asubuhi, yupo muda wote, saa nyingine arudi nyumbani, anakaa ananiangalia, analia. Mimi hata nikifa mama leo, Mshike mkono mkweo, na ndio maana mpaka leo hii niko naye napigania haki zake. Na nitahakikisha Geah anazipata zote. Anayetaka kuaibika kwa ajili ya kitanda na godoro au kitu kingine, tuko tayari.
Ndio hivyo, lakini mwisho wa siku huyu dada hakufanikiwa kuchukua hivyo vitu ndani kwa sababu nyumba ilifungwa. Alikuwa ameenda kuchukua vitu, kwa hiyo alivyoona kwamba anaenda na gari ikawa imeshaitwa, gari hiyo hapo Kirikuu ikawa imeshakuja kwa ajili ya kubeba mzigo, lakini kwa sababu wakawa wamefunga mlango wa mbele na wa nyuma, kwa hiyo huyu dada hakuweza kuingia ndani, ikabidi hiyo Kirikuu iondoke na ikabidi huyo dada aondoke yeye pamoja na huyo mama. Ikawa imeshindikana. Kwa hiyo wakaahidi kwamba kurudi watakapokaa hao ndugu na kulizungumza hilo jambo na kama watampa hivyo vitu. Lakini dada alikuwa amesema yeye anavitaka hivyo vitu ili aende akapambane mbele na maisha yake.
Wamefunga milango yote, kwa mlango wa mbele msimu wa vyumba vingi huko.
Kwa hiyo huyu hapa hawezi kufungua.
Imefungwa kwa ndani, sio wamefungia.
Kwa hiyo hamna funguo nyingine.
Ila wachumbani mimi ninao. Sasa kama watu wako mbona wamefunga milango?
Haya, dereva kasha. Salama baba.
Salama za kwako.
Achana na hili zoezi.
Kuna familia zaidi ya ukoo.
Sawa bwana, achana na hili zoezi.
Kuna familia zaidi ya ukoo.
Unatafuta fedha, achana na hili zoezi la achana naye.
Wewe ngoja nikwambie, mimi nishaenda polisi kote. Waacha kufanyia fujo kitokee.
Achana na hili zoezi. Ndio nakwambia achana na hili zoezi.
Polisi tumeenda, tunapakia vitu sisi.
Unatafuta fedha kwa nia yako nzuri, lakini hili zoezi achana nalo.
Ngoja nikwambie, sisi ndo tunapakia vyombo. Wewe usiguse chombo. Wewe usipakie chombo, tunapakia sisi.
Ndio nakwambia.
Twendeni tukapakie.
Milango amefunga yule.
Nani? Kafunga mlango wa mbele.
Tuona sababu ya kuanza kupigizana kelele hapa.
Kafunga mlango wa mbele.
Mmeitwa, mmeambiwa ujumbe na yule mtu, baadaye msubiri wale watoke kwenye mnanili huko, wale wazee, mkae mzungumze, apewe hivi anavyopewa.
Upi? Ujumbe upi? Ujumbe upi? Ujumbe gani? Ujumbe upi?
Mimi navitaka hivi vitu niende navyo kwangu.
Sasa kama mvitaki mnavizuia vya nini?
Vimezuiwa kwa sababu anadai kuna baadhi ya vitu sio vya marehemu.
Muelewane kwanza, Sema
Kama kipi sasa?
Sio vya marehemu.
hivi, ngoja nikwambie.
Wanasema kuna dokumenti nyingi zinahitajika, kuna baadhi ya vitu.
Wewe nenda kwa sababu mlango wa mbele wameshafunga.
Simchukue sasa hivyo vidokumenti simchukue, sikashachukua
Sogea.
Ndio asubiri sasa hao waje wanaovitambua, asubiri.
yule.
Tatizo, yaani tatizo ni kwamba hapa ni kwao, lakini ingekuwa tu ni mtaani. Sasa hapa ndo kwao, ndo maana wanakuwa na ile, lakini sikubali.
Kumbe unajua ni kwao sio kwake.
Sikubali, kwani kasema nimeachiwa ukimwi. Mara nataka nika
Unajua ni kwao sio kwake. Kama ni kwao ndio sifanye fujo, kama ni kwake ndio ungelazimisha kufanya fujo.
Haya yote ni yote tunaongea, wewe ongea na mimi naongea. Kina Godo amefungia mlango wakaenda kutokea kule.
Wamefunga, sasa wamefunga na komeo ina maana.
Hata wenyewe wanagombania document. Kama chumbani document hazimeshatoa document, imeshatolewa. Zimeshatolewa zote document. Walichukua. Sasa sasa mle ndani ni nini?
Baadhi ya kutoka wapi roho inawauma. Sasa kama vitu ashavichukua Judy, nyinyi mnavitafutia vya nini? Kusahau wapi sasa?
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia vile vile usiache kusubscribe ili uweze kuyajua na kuyaona mengi yanayotokea.